Wasikitika usije kuvunja shingo hiyo mama, na uko kusononeka usijeita mapaka leo wakaja kukuparula ukapoteza uzuri wako, na ukija ukiolewa usipendeze kwa mume wako. Aya aya, na ujichunge sana maana utajichakaza, na uepuke sana ujana maana utakuchakaza. Subira, subira yako maiyo ipo mikononi mwako Mola Baba. Subiri, subira yako mamito ije mikononi mwako mafungu saba. Anayetoa ni Mola pekee yeye, kwa kila goti na dua anajibu yeye. Usije itaka harusi kwa pupa, usije itaka harusi ukarudi na taraka. Usikimbilie mume ukaukondesha moyo, usikimbilie mume ukaukondesha moyo. Uwe na subira, usiwe na pupa. Uwe Mola amekuumba na sifa kedekede, ukimwomba yeye atakusikia. Jiamini mama, usiwe na mapepe mapepe. Ebana, karibu sana mtazamaji wa Elly Media. Hii hapa ni Elly Media na kazi yetu ni ile ile tukuweza kuunlock zile entertainment zote kale ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Hapo mwanzoni nimeanza na kusomea lyrics ambazo zinapatikana katika wimbo wa Kassim Mganga, wimbo ambao unafahamika kama Subira. Ni wimbo ambao umetoka mwaka 2016 akiwa amemshirikisha mtu mzima Christian Bella. Huenda ukawa unachukulia nyimbo hizi kwa juu juu, lakini zinakuwa zina vitu fulani hivi ambavyo vinatuelimisha na kila siku tumekuwa tukikutana navyo katika jamii yetu. Sasa in case you don't know, moja kati ya vitu ambavyo vina trend kinoma noma katika mitandao ya kijamii ni zile picha za ndoa ya Zuchu ambazo zimevuja katika mitandao ya kijamii ambazo nataka nikusogeze na story nzima in case you don't know. Kama ni mgeni utaona maandishi hapo chini ni mekundu yameandikwa subscribe, utayabonyeza yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia ya Media na utakuwa ukipata taarifa zote ambazo tutakuwa tukizi unlock hapa hapa Elly Media. Sasa in case you don't know ni kwamba moja kati ya watu ambao wanatrend katika mitandao ya kijamii ni mtu mmoja ambaye anafahamika kama Chakubalanga Sukari Yao. Huenda kama wewe ni mfuatiliaji sana wa mitandao ya kijamii utakuwa umeshamuona jamaa huyu akiwa karibu na mastaa wanao bang bang kinoma noma ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Juzi kati alionekana akiwa na mtu mzima Billnass Bilnenga, lakini vivyo hivyo Rayvanny Vanny Boy ni mtu ambaye ameshaonekana akiwa na huyu jamaa, lakini vile vile Diamond Platnumz Young COZ Chibudi Chibude Simba kutoka katika mbuga ya Tandale vile vile ameshaonekana akiwa na huyu jamaa ambaye anafahamika kwa jina la Sukari Yao. Sasa nadhani kusogeza na story nzima ni kitu gani ambacho kinaendelea kati ya mtu mzima Sukari Yao pamoja na Zuchu. Je, kuna ndoa? Taarifa zote utazipata hapa hapa Elly Media. Eh bana, you don't know huyu mtu nataka kwanza nikufahamishe kwamba ni mtu wa aina gani, umfahamu anatokea wapi, anafanya mishe gani, alafu nikishakusanua hivyo nitakwambia issue ya ndoa imekaa vipi na Watanzania wanaweza kuijadili vipi issue ya ndoa ya mtu mzima Chakubalanga pamoja na Zuchu. Sasa kabla sijakupeleka mbali, nimeamua kwanza kupita katika ukurasa wake wa Instagram huyu mtu mzima Chakubalanga, alafu nikwambie kwamba ye ni mtu ambaye anapatikana wapi na anafanya nini, na licha ya kwamba Chakubalanga anafanya nini, ni issue gani ambazo zinampa ugali hapa town. Moja kati ya vitu ambavyo anavifanya ni comedian, lakini location yake inapatikana Tunduma mkoani Mbeya, ndo anakopatikana mtu mzima Chakubalanga, ndo location yake inaposoma. Sasa moja kati ya vitu au post ambazo zimeweza kuwachanganya Watanzania wengi na kudai kwamba kuna ndoa ya kimya kimya ambayo inakuja kati ya Zuchu pamoja na Chakubalanga ni pale ambapo mtu mzima Chakubalanga amepita katika ukurasa wake Instagram na akaposti picha ambayo anaonekana yuko na Zuchu na wamevaa Kinigeria fulani hivi, picha fulani kama za ndoa, na baada ya kuwa ameposti hivyo akawa amesindikiza na caption ambayo anaenda kusomea this time around. Lakini baada ya kuwa amesindikiza na caption hiyo, Watanzania wengi wameweza kudondoka katika comment section na kuweza kuchangia maoni tofauti tofauti. Chakubalanga kaandika hivi: sasa sijui itakuwaje, afa kama mtagi mtu mzima Official Zuchu. Baada ya kuwa ameposti hivyo, Killa Platnumz ikasema hapa tutauana mzee, baki na madem zako tu, niachie Zuchu wangu. Alafu teja wa muziki kasema hii nchi sawa, hela hatuna ila vingi vya kutupa fla. Huyu mwingine kasema we Chiku we, afu kaweka emoji za kucheka. Alafu mtu mwingine kaweka emoji za kucheka kasema Chiku kama Chiku. Huyu mwingine kasema kila la heri Chiku, ishi naye huyo mtoto. Mwingine kasema huyo anatafuta kupigwa walai.
Afu mwingine akasema umetisha mwanangu mwenyewe Mbaranga na kuelewa sana. Afu mwingine kaweka emoji za kucheka, na huyu mtu ambaye anafahamika kama Jochi Official kaweka emoji za kucheka. Hivyo ndio vitu ambavyo watu wameweza kuvikomenti. Nimejaribu kusogeza tu na baadhi ya comment ambazo zimeweza kuruka kupitia katika ukurasa huo, lakini turudi kama watazamaji wa Elly Media tuanze kujadili, je, kuna ndoa kati ya Chakubalanga pamoja na mtu mzima Zuchu? Hii picha imesambaa sana katika mitandao ya kijamii na moja kati ya kurasa ambazo nimeweza kupita katika Facebook na kukuta zimeposti picha hiyo. Watanzania wengi wamejadili katika comment section na kuweza kudai kwamba huyu mtu huenda anatengenezwa na WCB, maybe labda ana issue ambayo anaifanya pamoja na WCB, ndio maana atengenezewa kiki fulani kama hizi aonekane kwamba anataka kuoana na Zuchu. Watu wengi wameweza kwenda mbali na kusema kwamba huenda jamaa maybe atakuwa mwanamuziki ndio that. Afu moja kati ya vitu ambavyo inabidi ufahamiane navyo hivyo hivyo ni kwamba mtu mzima Chakubalanga sukari yao, yani anamaanisha sukari ya warembo, vile vile ni kada mzuri wa Chama cha Mapinduzi, namaanisha CCM. Sasa let us wait and see tuone kitu gani ambacho kita happen, lakini watu wengi vile vile wameweza kwenda mbali na kusema kwamba endapo Chakubalanga kama kweli atagusa Zuchu, na Zuchu kumbuka alikuwa ameshahusishwa kuwa katika mahusiano ya kimapenzi na mtu mzima Diamond Platnumz aka COZ Chibudi Chibude, wengi wakipenda kumuita Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Watu wengi wameweza kwenda mbali na kusema kwamba huenda moto utawaka kati ya mtu mzima Diamond Platnumz pamoja na mtu mzima Chakubalanga all the way from Tunduma, Tanzania. In case you don't know, this time around mtoto huyu ambaye wengi wamejadili katika mitandao ya kijamii kwamba aweza kaolewa na mtu mzima Chakubalanga na si mwingine ni Zuchu, mpaka this time around anatamba na ngoma yake ambayo inafahamika kama Cheche. Cheche in case you don't know imepandishwa wiki moja iliyopita katika mtandao wa YouTube na mpaka anaingia mitamboni imetazamwa na watu takriban milioni 6, ambayo ngoma yake imemshirikisha mtu mzima Diamond Platnumz aka COZ Chibudi Chibude, wengi wakipenda kumuita Simba kutoka katika mbuga ya Tandale na wengine wakipenda kumuita Rolls Royce musician from East Africa, ambaye pia ni managing director wa Wasafi TV, Wasafi FM pamoja na WCB Wasafi na Zoom Extra hivyo hivyo. Kwa hiyo Diamond Platnumz watu wengi wameweza kwenda katika mitandao ya kijamii na kusema huenda litatokea varangati kama hii issue imeweza kuwa kweli, lakini kwa upande wangu mimi kama mimi naona hapa kuna kitu kitakuwa kinatengenezwa kati ya Zuchu na mtu mzima Chakubalanga. Huenda kuna kazi ambayo inakuja, huwezi jua, maybe Chakubalanga ni mwanamuziki. Let us wait and see tuone kitu gani ambacho kita happen. Huenda ni msanii ambaye anatakiwa kusainiwa katika lebo ya WCB Wasafi chini ya mtu mzima Diamond Platnumz aka COZ Chibudi Chibude, wengi wakipenda kumuita Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Watu wengi tumeweza kushuhudia siku za hivi karibuni kumekuwa kukitengenezwa issue kama kiki hivi ambazo watu wengi wanaamini kwamba zina boost muziki wa Bongo Flava na zinaweza kufikisha ile sehemu ambako muziki